Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na Harmonize, Konde Boy Mjeshi, pamoja na mpenzi wake Brianna, mwanamke wake Brianna, sina itamka kisahihi ila anaitwa Brianna. Harmonize bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video akiwa na mpenzi wake huyu mahaba ya moto. Wanapendana sana by the way, ni watu ambao sasa hivi hata Brianna sidhani kama anatamani kurudi tena kwao. Sidhani kama anatamani tena kurudi nyumbani kwao kwa sababu mahaba anaopewa na huyo kijana wa Kimakonde yamemvuruga akili na sidhani tena kama atarudi kwao. Labda afukuzwe na nchi kama nchi, lakini yeye mwenyewe kujipeleka nyumbani sidhani kama ataenda hivi karibuni, kwa sababu kashafika kwa mtu ambaye ni sahihi na hapa anaenjoy tu maisha, ni kula, kupelekwa sehemu tofauti tofauti, na muda sio mrefu tutamwona mbuga za wanyama, muda sio mrefu tutamwona mbuga za wanyama Serengeti, nini vitu kama vile, akaone wanyama kama ilivyopelekwa Kajala na Harmonize. Harmonize ni mtu ambaye akipenda kweli huwa anapenda na anajitoa sana kwa mpenzi wake, anajitoa sana kwa mpenzi wake. Sasa Harmonize kaposti video, hebu tuangalie kwanza video alafu tuone alikuwa anasema nini.
Yeah, we are outside, outside, side. Bitch, I'm outside, outside. I'm outside, outside.
Dear, I need you, dear. I love you, my baby. Nimewaza mpaka nimechoka. I love you, ma. Oh, hey, hey, hey. I love you, ma. I love you, girl.
Kama utaangalia video, Harmonize unamsikia mpenzi wake ameweza kuelewa wimbo wa MB Dogg. Kwa watu ambao wa mwaka 2000 vijana hamtamuelewa MB Dogg ni nani. Ni msanii ambaye alitamba kwa kipindi cha nyuma sana. Hapo naona anasikiza wimbo oh dear, I need you dear. Oh dear, I need you my baby. Hivi mapenzi ni kitu gani? Mimi nimewaza mpaka nimechoka. MB Dogg mimi na hanya. Vitu kama vile kitambo sana. Kwa wale ambao hamujui nadhani mtakuwa mmekumbuka. Sasa baada ya kuwa amesikiliza ule wimbo wa Harmonize, inasemekana, inaonekana kabisa mwanamke wake ambaye ni Brianna ameweza kuuelewa ule wimbo. Kauelewa sana sana sana, na Harmonize akatangaza na kusema kwamba jamani ye, MB Dogg popote uliko ni cheki tukafanya remix kwa sababu mwanamke wangu ameuelewa sana wimbo wako. Kwa hiyo maana anachokitaka mke wake, anachokitaka mpenzi wake, yeye Harmonize ndo anakifanya. Kwa hiyo MB Dogg popote ulipo, Harmonize anakuita mwingie studio. Kwa hiyo ni siku nyingi sana brother hujatoa nyimbo. Kwa hiyo kwa namna hii Harmonize anaweza kukurudisha tena mjini kwa sababu anataka kufanya collab na wewe, lakini Harmonize mbona wewe ukisikiliza tu muziki ya zamani unapata mzuka kufanya collab na wasanii wa zamani. Kuna kipindi fulani Harmonize alisikika anasikiza nyimbo, alionekana anasikiza nyimbo nyingi sana za 20% na akisema kwamba kipindi hicho alikuwa bado yuko Marekani. Akisema kwamba nikifika tu Tanzania hata kama ni saa 8 usiku tunaenda studio kurekodi nyimbo na my brother 20%. Lakini alifika mpaka tukaanza kumkumbusha Harmonize, ulisema kwamba ukifika utaenda studio kurekodi nyimbo, tutafanya nini? Mbona tuone sasa unaenda kurekodi hizo nyimbo vipi? Baadaye akaja akapost kwamba wako kwenye process wanataka kurekodi nyimbo na 20% vitu kama vile. Kwa hiyo tena this time kwa sababu mpenzi wake asikiza wimbo na kauelewa, amesema kwamba anataka akafanye kazi na MB Dogg. Muda wowote MB Dogg popote ulipo pale, kamcheki mwamba, mcheki mwamba, mwingie studio kama uko nchini, ingieni studio mkarekodi. Mmoja kaandika kwamba someone tell my brother MB Dogg how Brianna TZ is going crazy with it. Asema, let's go for remix. Jamani MB Dogg Tembo featuring MB Dogg tukafanya remix ya hii ngoma. Nimeielewa sana na Brianna ameielewa sana. Kwa hiyo someone tell my brother MB Dogg how my Brianna is going crazy with it. Afa akacheka akasema kwamba let's go for remix.
Akasema kwamba MB Dogg featuring Tembo. Akaja kusema kwamba sauti ya nyuki MB Dogg featuring Teacher studio tonight, someone call my brother for me jamani. Sasa Harmonize anakwambia sauti ya nyuki MB Dogg pamoja na featuring Teacher leo tukutane studio. Wakati huo hana hata connection naye, hana hata namba yake, hana kitu chochote. Anasema kama mtu yeyote ampigie simu amwambie MB Dogg wakutane studio. Kwa hiyo unaweza ukafika pale ukampigia mtu akakwambia kwamba mimi kiukweli studio huwezi kwenda kufanya remix bila hiki na hiki. Unajua, kwa sababu naye pia alikuwa kwenye uongozi, alikuwa na uongozi wake. Kwa hiyo sio jambo jepesi tu kwamba naenda studio kurekodi. Lazima kuna process ambayo inatakiwa ifanyike vile, unajua. Kwa hiyo Harmonize unaposema kwamba sauti ya nyuki MB Dogg featuring Teacher studio tonight, someone to call my brother for me, sidhani kama zikafanikiwa kwa sababu bado unajua zile usijihakikishie kwamba umeshafanikiwa tayari umeshampata na mshikaji. Sidhani kama itakuwa imeshakamilika kwa asilimia kama zote mpaka unafikia hatua kusema kwamba mkutane studio. Lakini kusema kwamba we go sing for the Reds again, tunaenda kuimbia, tunaenda kuimba nyimbo kwa ajili ya madada tena. We go sing for Reds again. Tunaenda kuimba kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya madada tena. Tukutane studio jamani. Afu sasa kama producer P Funk Majani, I'm so excited jamani. Producer ambaye atatengeneza ngoma P Funk Majani, I'm so excited jamani. Sasa P Funk Majani ulienda ulitaka kumtumia mtoto wake alafu unaenda kwake kweli itakuwaje? P Funk Majani huyo huyo unataka kwenda kurekodi nyimbo studio kwake ndio ulikuwa unamchukulia Kajala, mwanamke wake ambaye kazaa naye. Isitoshe ukachukua Kajala alafu tena the same ukaenda ukamtaka na Paula kwa muda ule ule. Sasa itakuwaje? Je, kama ni brother likifika pale likakukamata akasema kwamba dogo umejileta mwenyewe. Dogo nilikuwa nakutafuta kitambo sana, umeingia kwenye 18 zangu, ni kwa nini ulikuwa unataka kuniharibia mwanangu? Lakini Harmonize anakwambia studio leo wanakutana, wakutane pia wanakutana na MB Dogg, huenda wakafanikisha mchongo, lakini pia hatujui kama MB Dogg atakuwa yupo around kwa sababu ni mtu ametikasi sana, si ni mtu ambaye anakaa nje sana, anatoka nje anarudi Bongo na hivyo. Kwa hiyo unakuta sasa hivi Harmonize kapata mzuka wa kuingia studio, lakini mshikaji hayupo Tanzania, yupo nje ya nchi anafanya mitikasi zake zingine. Lakini jeshi kama jeshi anakwambia wakutane leo studio, na producer atakuwa ni Majani, P Funk Majani, wakutane studio wakafanya remix. Sio Latifa hiyo jamani, si nitoaje ile jina, lakini oh dear I need you dear, oh dear I need you my baby. Hivi mapenzi ni kitu gani? Hivyo kitambo sana kipindi naimba mwenyewe nilikuwa moto sana, nilikuwa sikamatiki. We out here, we outside. Harmonize Konde Boy mjeshi akiwa na mpenzi wake Biliana. Biliana sasa hivi naona utamani tena kurudi kwenu huko Australia, na wazazi wako sasa hivi wanakutazama tu kwa mbali ukiwa Tanzania. Aisee, mtoto wa kike bwana ni hatari sana. Mtoto wa kike siku hizi anaamua, tunajua kizamani zamani mtoto ujitoe nyumbani mwenyewe unaenda hadi nchi za watu. Zamani huwezi ndugu yangu, lakini sasa hivi wanafanya tu, wanaamua asubuhi, anaamka asubuhi, anaipanga mimi nataka niende China, anaenda, yani umuulizi kitu, unajua. Sasa hivi dunia imeshabadilika. Zamani kwa watu wanaishi kwa uoga, hofu, sema nikienda kule nitaishi kwa nani, nitafikia wapi, nitafanya nini? Lakini sasa unaenda na unaenjoy kabisa. Sasa hivi dunia imeshakuwa ni sehemu salama ya kuishi. Zamani kwa ukienda tu kama mimi hapa uende nisitoke hapa nenda hata wapi, hata Kenya tu hapo jirani, unashauri kukamatwa inakuwa ni kesi nzito. Japo hata sasa hivi ukienda Irigo unakamatwa, lakini ukienda Riga mambo yanakuwa ni burudani. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe kwa taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.